Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika tulioelezwa hapa na mwalimu, tumefahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyounga udugu kati ya Ansar na Muhajirin, kwamba hawa wamehama kutoka Maka wamekwenda Madina na wale wengine ndio wakazi wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunga udugu, lakini udugu ule aliounga kabla ya hawa, Mwenyezi Mungu anaeleza alichofanya kwa wale Ansari wenyewe ambao nao pia walikuwa ni Aus na Khazraj, makabila mawili yaliyokuwa siku zote huwa katika vita tu, sababu ndogo ikitokea wapo kwenye vita. Mwenyezi Mungu akataja neema aliyowapa ambayo imeitwa ulfa. Mwenyezi Mungu anaielezea, anasema lau ungetoa vilivyoko katika ardhi vyote, ma alafta baina qulubi, usingeweza kuweka hiyo ulfa katika nyoyo zao. Sasa cha kujifunza hapo ni kujiuliza ulfa ni nini? Kwa sababu pakipatikana ulfa, watu wataendelea, familia itasimama imara, itakuwa na maendeleo, itashinda changamoto zote, jamii, msikiti, kijiji, mtaa, nchi, ndio hivyo hivyo. Pakikosekana ulfa, hakuna kitu kitakachokwenda. Na ulfa inathibitika kwenye hii aya tuliyosomewa, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kwamba hawa waliowapokea wenzi wao walikuwa wanatanguliza haja na shida za wale wenzao, hata kama na wao wanahitajia namna gani, lakini wanawatanguliza wao. Kila mmoja anamtanguliza mwenzie mbele kwa sababu ya ulfa. Tena haitoshi kutanguliza tu, sehemu nyingine Mungu anasema wala yajiduna fi anfusihim haja mimma utu, wala kwenye nafsi zao wakishatoa wakiwapa wenzao hawapati mushkeli wowote. Ndo ulfa hiyo. Sio sisi unaweza kumpa wewe mtu 20 alafu ukawa unampa ule msemo wenu vijana, sema nimpa lakini na imani, yaani umetoa lakini roho yako 20 yangu ile. Sasa wao hawakuwa hivyo, kwenye vile walivyotoa nyoyo zao zilikuwa safi kabisa, wala hawana hasadi ya namna yoyote kwenye kile walichotoa, kwa sababu ya ulfa. Ulfa ndio ile ambayo kama kweli huyu ndugu yako Muislamu, kile unachotoa kwenye mdomo ndo na moyoni mwako kiko hivyo hivyo, ndo ulfa. Ndivyo wale walivyokuwa. Hawakuwa kwa hapa mdomoni unamwambia maneno mengine, lakini moyoni una mpango mwingine. Kwa hiyo na sisi popote pale tukitaka kujenga msingi imara wa udugu, maendeleo, kufanikiwa, kuanzia kwenye familia, panatakiwa ulfa. Kama hiyo haipo, mnaweza kuwa mmezaliwa baba mmoja, mama mmoja, lakini shahidi hapa anaye kaka yake Mwalimu Yahya anasema bado mkawa falfarikati farka. Tena mlivyokuwa falfarikati yenyewe mpaka watu waulizana, kweli wa mama mmoja? Kwa sababu hakuna ulfa. Kila mmoja akiona mwenzie kapatwa na baya ndo anachinja mbuzi kufanya maulidi. Au ule msemo wa vijana, akimuona mwenzie anataka kuliwa na simba, yeye ndo anakata na kachumbari kabisa na nini, kwa sababu hakuna ulfa. Kwa hiyo anachotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haya maisha yake tunayoambiwa, alipohamia kwenye mji wa Madina alijenga ulfa ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni neema kubwa katika neema alizotoa, mpaka ameieleza mwenyewe. Na sisi ili tufanikiwe tuko hapo. Tunaweza kuwa na kila kitu lakini tusogee mbele. Lakini kipo kingine cha kujifunza kwamba Anas bin Malik mama yake kampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10. Akatumikia pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Na baada ya muda ule yeye ndo anasema mwenyewe, anasema mimi nimemtumikia Mtume miaka 10. Fama sabani sabatan qat, hakupata kunitukana tusi lolote, wala hakupata kunikunjia uso, wala hakupata jambo nimefanya likiharibika akasema kwa nini umefanya hivi. Hapo kuna fundisho jingine. Wewe yule dada wa kazi uliomwajiri miezi 6 tu iliyopita, unaweza kumuitia ITV, TBC na nini, na wewe ukawa haupo aeleze, na ukawa huna wasiwasi kwamba atakusema vizuri. Au mtoto wa mjomba uliopewa kwa bwana mlee huyu, unaweza kumpa maiki na ukawa huna wasiwasi kwamba ataeleza mazuri tu. Au watu wakianza kumuuliza mnaishije, unamtolea macho kama kwamba ukisema hapo tu. Kwa hiyo inabidi aseme tuko vizuri tu. Anas bin Malik anasema mwenyewe. Kwa hiyo anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye upande huo, tubebe amana tunazopewa. Inawezekana hujapewa mtoto wa mjomba wala nini, lakini wewe mwalimu wa madrasa au wewe kaka pale mtaani, watu wanakuamini kwa wale watoto wao kwamba wewe mkubwa. Sasa usitake advantage ukawavuruga watoto wa watu, unafanya jambo baya sana ambalo halina msamaha, kwamba watu wamekuamini, wamekukabidhi amana, alafu wewe unawabetray. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakabidhiwa Anas, mama yake kamwambia watu wote wamekupa zawadi ya Rasulullah, mimi sina zawadi ya kukupa, sina uwezo. Kwa hiyo zawadi nilokuletea mwanangu huyu. Sasa inawezekana na wewe umepewa hivyo hivyo. Watu wamekuja, bwana, unajua ustadhi, nimekuletea binti yangu huyu asome dini, nimekuletea mwanangu huyu. Wewe tena baadaye umekuja kugeuza, unafanya mambo ya Marekani. Halafu yule babake akija eti mnasema mnacheka na nini, yaani wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Ndio maana unatakiwa utiwe chini kabisa kwenye moto wa Jahannam. Fikiria yule ambaye kamkabidhi huyu mtu amana, halafu akija kujua yule mtu alivyofanya kwa mwanao, itakuwa ni hali moja mbaya atakuwa nayo. Kwa ajili hiyo tujifunze. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokabidhiwa Anas bin Malik alitimiza wajibu wake wa kumlea sawa sawa, mpaka Anas akatoka anaeleza, wewe ulipokabidhiwa ndo kaka au wewe mkubwa jirani kule na nini, vyumba havitoshi, wanaomba watoto wao walale huku kwako. Wale watoto wanaweza kusema na wewe ukawa sawa sawa, au tena umekabidhiwa watoto unaona ndo umepewa wake. Kwa hiyo tujifunze, tuzingatie uzito wa amana na namna unavyotakiwa kufanya kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mawili, ulfa ndo msingi wa kuweza kufanikiwa kwenye kila kitu. La pili, unapopewa amana ya mtoto wa watu kwamba umepewa umlee, uishi naye, timiza wajibu wako vizuri, kwa sababu inna Allaha yukaffiru dhunub, tunaambiwa Mungu anasamehe madhambi yote, anasamehe isipokuwa amana. Hiyo hasamehe. Ukipewa amana usipoitekeleza. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama ana thawabu nyingi, lakini aambiwe adi amanatak, tekeleza amana yako, na yeye atajua ni amana ipi, lakini atamwambia Mwenyezi Mungu, utafanyaje na dunia ishakwisha?
Ataonyeshwa mfano wa ile amana, lakini katika moto wa Jahannam. Mtume anasema atakwenda kuifata mpaka akashaibeba, anataka kutoka nayo, zallat amman kibaihi, inateleza kwenye mabega yake, anarudi tena kuifata kwenye moto wa Jahannam milele na milele, hatoki. Umekabidhiwa mtoto wa watu, umeaminiwa, wewe ndo mkubwa, umejifanya kocha, sijui kuna mipango mingi unajifanya unajua sana mipira na nini, kumbe wewe ni balaa tu. Sasa ujue huo uzito unaobeba. Ulfa na hili tujifunze kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.